Mheshimiwa Mashehe Baraza la Ulama Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Suleiman Golila, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, mkoa mwenyeji Sheikh Alhadi Musa Sanu, Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Iran, Mheshimiwa Masheikh wa mikoa mbalimbali ambao wamehudhuria hapa leo katika hafla hii tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Mama Shamim Khan, Mheshimiwa mashehe, walimu, waasatidh, Waislamu, kila mmoja kwa nafasi yake, bila kumsahau kaka yangu ndugu yangu Mheshimiwa Madabida, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndiye ambaye mwenye hili jambo ambalo linafanywa leo hapa. Kwa hiyo bwana harusi siku nyingine huwa yakatunzwa tu, hawi msemaji katika hadhara kama hii. Huwa kuna watu wengine ndio wakasema, wakaeleza, wengine wakafurahi, wengine wakapiga mbatari, lakini yule bwana harusi anakuwa yuko kimya. Tumelazimishwa tu kusema hivyo, lakini kwa leo si mahala pa kusema mimi leo. Ni mahala ambapo nyuma yangu mimi kuna mashehe wengi, wengine wana daraja ya baraza la ulama mbali, na kuna wengine ni mashehe wa mikoa, wengine ni mashehe wa wilaya, na utowataja basi wakati utachukuliwa na wao katika kuwataja. Pia kuna mashehe wa taasisi mbalimbali ambao pia wamehudhuria hapa katika hadhara hii, mashehe kutoka Zahara, chuo maarufu katika nchi hii, kutoka Shamsia, kutoka Shamsul Maarif, kutoka sehemu mbalimbali wako hapa. Kwa hiyo ilikuwa yoyote akipewa kuzungumza atazungumza vizuri zaidi. Kwa kule kulazimishwa kusema, tutasema kidogo kwamba jambo hili ni neema kwetu sisi Waislamu, ni neema kubwa sana. Wala maneno yanayozungumzwa na watu kupitia mitandao kwamba jambo hili kwa nini tufanyiwe baraza hapa BAKWATA kufanyiwa na mtu ambaye ni Mkristo si Muislamu, watu wakajisikia kigegezi kwamba kwa nini tufanyiwa jambo hili. Si nilisema mimi mwanzoni siku ile tutazungumza hapa kwamba oneni haya jamani, basi kama ni hivyo jitokezeni Waislamu basi, ili mje mfanye mambo yenu ya Kiislamu katika baraza lenu ambalo toka mwanzo nimeingia katika madaraka haya ilikuwa nikieleza kwamba kani yangu kubwa ni kuwakusanya Waislamu, kuwafanya Waislamu wawe na mshikamano, wawe kitu kimoja katika kutekeleza wajibu aliozungumza Mwenyezi Mungu katika ile aya wa'tasimu bihablillahi jamia. Unajua hizi amri ziko nyingi, amri ziko nyingi. Kuna amru ibahi, yani amri ya Mwenyezi Mungu anaamrisha jambo katika njia ya kuwahalalishia tu jambo kwamba ni halali kwao. Kuna amru irshad, kuna amri nyingine imekuja kwa ajili ya mwongozo tu. Amri ni nyingi. Kuna amru mandub, ni nyingi mno, lakini kuna amri ambayo yaktadhi alwujub, yenyewe inahukumia, inatakikia wajibu, inahukumia wajibu kwamba jambo hilo ni lazima, kama hii wa'tasimu bihablillahi jamia, jambo la wajibu, halina khiari jambo hili, jambo la lazima. Tulikuwa tukijaribu kuwaeleza Waislamu tangu mwanzo juu ya swala hili la kujenga mshikamano, kujenga umoja, na walillahi alhamdu tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatushtushi na masuala ya mitandao, kwa sababu tunayozungumza sisi ni mambo ya kielimu, na mtu akiwa hana elimu basi huyu atakuwa anasumbua watu katika mambo yake, maana hajui hata tarehe ya Kiislamu, ile historia ya Kiislamu. Uislamu kushirikiana na mtu asiyokuwa Muislamu si jambo la sasa hivi, jambo la muda mrefu sana. Ameligusia gusia kijana wetu hapa kidogo, Sheikh Al-Hadi, jambo la muda mrefu. Leo lenyewe katika kulizungumza linahitaji saa moja nzima, nipate saa moja nzima nazungumza hilo hilo tu ndio watu wataelewa, lakini twagusagusa tu. Uislamu ulipoingia katika ile mara yake ya kwanza, Mtume wa sallam aliotoa watu waliokuwa wanyonge, wale Waislamu waliokuwa wanyonge katika mji wa Maka, dhuafaul muslimin, akawaambia Wanyonge hapa mjini Maka hampawezi nyie. Likatolewa grupu la watu likenda kule, na kweli wakakuta yote walioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna jambo baya kuliko lile la kwenda kumpa adui yako watu walio wanyonge? Kuna jambo baya kama hilo? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kufundisha umma wa Kiislamu kwamba inawezekana kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika njia yenye mambo yenye maslaha. Na masahaba wakapewa chakula, wakakirimiwa, wakapewa mahali pa kukaa, wakalindwa vile vile. Msafara wa kwanza na ukaja na msafara wa pili vile vile. Mashekhe wote wanajua, huyu shekhe mtandao huyu ndio asiyejua huyu. Lakini mashekhe wote wanajua, ila shekhe mtandao ndio hajui yeye. Shekhe WhatsApp, shekhe sijui Instagram, shekhe huyo, shekhe interneti. Basi shekhe huyu haelewi maskini ya Mungu kwamba haya ni masala yako katika Uislamu. Kule kuyaeleza kwamba kwa nini tufanyiwe jambo hili la kwa Muislamu pia ni aibu kwamba ala, twamuona ajua toka zamani, kumbe hajui. Mimi nifikiri ajua bwana, kumbe hajui bwana. Huyu mtu ilikuwa toka zamani twamheshimu, ni shekhe, ni mtu ajua, kumbe hajui bwana, haelewi hata kama Waislamu waweza shirikiana na sio kwa Waislamu. Haelewi kumbe bwana hata jambo hili dogo. Najidharaulisha mwenyewe. Ilikuwa watu hawajui kama wewe hujui, sasa umejijulisha wenyewe. Ala mafika yadhharu man fik, lolote ulilonalo kinywa chako ndio kitadhihirisha, kitadhihiri kama wewe mjinga, kitadhihiri ujinga wako katika kusema kwako. Ndio maana wale wajanja hawasemi semi, akiambiwa sema shekhe shekhe, hataki kusema, maana yake ajua nitakuja sema hapa mambo nikosea irabu, nimefanya hivi, anakuwa hana haja ya kusema, amesalimika huyo, amesalimika. Lakini wewe unajitia kusema sema, unawatangazia watu, kumbe hujui maskini. Kwa hiyo hakuna masala hayo kwamba hatuwezi kusaidiwa. Hilo moja. Lakini jingine, aliyetusaidia kwani atusaidia kwa sababu ya Ukristo? Hili ndio swali. Twasaidiwa kwa sababu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anayo haki kuisaidia baadhi ya jamii kama sisi Waislamu ni baadhi ya jamii ya Watanzania, anatusaidia. Kuna ubaya hili? Yeye sio mtu wa kwanza, anamwiga mzee wake. Nani huyo? Mzee Mkapa, Bernard Mkapa. Mheshimiwa Mkapa amewajengea, amewapa Waislamu chuo kikuu Aljamiatul Islamia, chuo kikuu cha Kiislamu bila kujali, akavunja mambo ya TANESCO, akawapa Waislamu chuo kile. Leo Waislamu tunapohesabu kwamba tuna chuo, utasema chuo kikuu ulicho nacho ni kipi? Muislamu wewe, Muislamu wa Iringa, Muislamu wa Bukoba, Muislamu wa Mbeya, Muislamu wa Tanga, Muislamu wa Arusha, wasemaje wewe kwamba tuna chuo kikuu cha Kiislamu? Wakitaja kipi kwani? Utataja Morogoro. Ukitaja Morogoro umepewa na nani? Ametoa na Mkapa. Mkapa dini gani? Jamani, hatari kubwa sana. Ndio maana ikiwa nasema kuna somo la kujitambua, lazima tujitambue. Mheshimiwa Mkapa ametoa chuo kile kama rais wa Jamhuri ya Tanzania, ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu, ametoa chuo kile kwamba na Waislamu nao wapate chuo chao, akatupa chuo kile. Walillahi alhamdu, leo tuna vijana wengi sana. Hata mimi na mtoto wangu amegraduate katika chuo kile, na mwanafunzi wangu mmoja anaitwa na Amani, amegraduate vile vile katika chuo kile juzi juzi tu. Sasa hivi ni mwalimu huko sehemu za wapi kule? Geita, mkoa wa Geita. Yuko kule. Amesoma hapo hapo. Lakini elimu sio kwamba haikuingia, imeingia. Sio kwamba ile elimu haikuingia kwa sababu katoa Mheshimiwa Mkapa. Umeeleweka? Imeingia ile elimu. Wala haijapata kusikia Muislamu yoyote katika nchi hii akawa hakujifaharisha na chuo kile. Watu watajifaharisha na chuo kile. Lakini ukitazama asli, ametoa Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Tuona.
Katoa, nani mwingine Wilbrod Slaa akatoa, lakini ukiswali swala zinaswihi isipokuwa BAKWATA tu ndio haiswihi. Jamani, hatari kubwa. Haya, tuache hiyo. Msikiti wa Manzese umejengwa na Mheshimiwa Mengi, watu wanaswali mpaka leo Ijumaa pale. Ijumaa zao zinafaa na zinapanda na malaika, wala sijamwona kusimama shekhe mmoja yote akasema hakuna swala, hakuna chochote kwa sababu kajenga Mengi. Sijapata kusikia. Msikiti wa Ijumaa wa pale Muheza mjini umejengwa na Mengi chini ya Adadi, hakuna mtu aliyosema. Mzee Nyerere amenunua uwanja ule wa hapana, Chang'ombe, Chang'ombe na markaz, akakuwa na markaz Islami, amuomba Gamal Abdel Nasir kwamba waletee Waislamu wangu chuo wasome elimu yao ya dini. Anasema hivyo Mzee Nyerere. Akaenda Gamal Abdel Nasir akajenga markaz Islami. Hao wasemao wengi wamesoma hapo. Ukimsikia tu bwana sini yani amesoma hapo. Umeeleweka eleweka uzuri mpaka hapo. Lakini hajasema kwamba hiki tumeletewa na mtu Mkristo ambaye ni Nyerere. Tatizo hapo ni neno BAKWATA tu. Lakini msikiti wa Gaddafi kule Dodoma, Mzee Mkapa ndio amesababisha mpaka kupatikana ule. Ndio amemuomba bwana Gaddafi alete pale msikiti wa Mkapa, anani wa Gaddafi ukajengwa pale tukapewa sisi. Kule kwa Butiama kwa Nyerere. Nyerere akaona mbona Waislamu wangu hawana msikiti mzuri? Na mimi nacheza cheza nao bao hawa. Hata lazima ujenge. Akamwambia Gaddafi, mjengee, wajengee Waislamu. Wakajengewa pale Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakati wa kufungua, tukamtuma Shekhe almarhum Sheikh Suleiman Gorogosi akaenda akafungua pale kwa niaba ya Mufti, afu akarudi hapa. Hamjasema, hamsemi, mmesahau sijui au hamjui. Umeeleweka eh? Hamsemi. Masheikh hao wa Instagram wanasumbua. Lakini mambo yatakuwa mazuri inshallah. Lakini msikiti wa Kitumbini, msikiti wa Kitumbini tutakuleteni ile tarehe mpate kuelewa tarehe, maana ukimchokoza mchokozi atakuchokoa. Ukimchokoza mchokozi atakuchokoa. Msikiti wa Kitumbini umetolewa pesa za mwanzo katika ujenzi wake na aliyekuwa gavana Mkristo mzungu. Eleweka? Nasemaje? Nani sasa ambaye hajaswali Kitumbini hapa tangu? Si watu wote tumeswali Kitumbini. Haya, swala zenu ndio hakuna. Na pale Kitumbini kwa Sheikh Abdul Qadir Junaid, janazuoni moja kubwa. Wale masheikh wengi wamepita chungu mzima pale. Mpaka kina Sheikh Qasim bin Juma Foundation wote walikuweko pale. Kina Sheikh Abdallah Shaurembo, kina nani nani nani. Wote hawajasema kwamba hakufai. Anakwenda kusema Sheikh wa WhatsApp. Swala ni nyingi nyingi. Lakini kuna misikiti mingi imejengwa katika mashamba ya mkonge. Katika mashamba ya mkonge hasa kule Tanga unasikia uzuri, na kule Lindi unasikia na maeneo ya Moshi Moshi kule Kilimanjaro kule. Ndio sehemu ambazo kumeguswa na mkonge. Misikiti yake unayoiona ile ilijengwa na wazungu waliokuwa wakiishi pale. Mameneja na nini wamejenga. Unaelewana vizuri? Na mashehe wakiwa wako mle, washehe wakubwa wakiswali na kila kitu na nini. Tunayasema haya kwa sababu ya kutaka kuvunja vunja fikra mbovu. Fikra mbovu za kwamba tunajengewa ofisi na kwamba ofisi sasa haifai, kwa nini tujengewe na Waislamu? Si nyinyi Waislamu ndio mjemjenge, kwa nini tujengewe na Wakristo? Tunajengewa na mkuu wa mkoa ambaye ni Mkristo. Wewe Kiswahili hujui nini? Tunajengewa na mkuu wa mkoa ambaye ni Mkristo. Na angeweza kujenga mkuu wa mkoa ambaye kwamba ni Muislamu kama angekuwa na fikra hiyo. Kwamba ukishapita wengi. Inaeleweka sijui mpaka hapo. Tumeshajengewa chuo kikuu, tumepewa chuo kikuu na rais ambaye kwamba ni Mkristo dini yake. Ile nafasi yake. Nyinyi mna viwanja mmepewa na serikali ambayo huyo mkuu wa hiyo idara ni Mkristo, ndio mmeviacha viwanja. Mbona mnaendelea kujenga mpaka leo? Mbona mnaendelea kujenga mpaka leo hamsemi? Mtakutuchafua tu bwana. Kila siku mnakwenda kule ile ya ardhi, nataka hiki, nataka hiki. Anakutilia saini, ukiangalia ameandikwa John. Mbona usemi kwa kuwa ni John mimi kiwanja sikitaki. Mimi mtu wa Mungu bwana. Hatukuoni kufanya hivyo bwana. Acheni mambo ya hasadi. Acheni mambo ya hasadi. Jambo dogo tu. Likiwa mtu amelifanya basi inakuwa tabu. Na ndio ilivyo. Asema idha kana fi sadri akhika ihna fala tastathirha sawfa yabdu dafinuha.
Nakusikia. Angalia chini hapo.
Asema ndugu yako akiwa na ihi, ihna maana yake ihi. Kiswahili kingine nini jamani?
Iko Kahama.
Yaani hasad.
Kinyongo chuki chuki hivi, mtu ana chuki chuki zake tu fulani, hataki watu fulani wapate jambo fulani, hasa BAKWATA haipendi kwa jambo hilo, haitakiwi yani iende mbele wala ipande. Ikiwa kuna fikra za kupanda na kwenda mbele, basi watu wanaleta maneno. Inshallah itapanda BAKWATA. Biidhnillah BAKWATA itakwenda mbele. Na Mheshimiwa Makonda, wala usirudi nyuma, wewe endelea na kazi yako. Mwenyezi Mungu atakulinda na hasadi za kila mwenye kuleta hasadi hapa. Na kwa sababu unafanya hasadi na jambo la Mungu, Mungu mwenyewe atakudhibiti. Mwenyezi Mungu ndio kazi yake. Wala usione umepewa afya nzuri, umepewa umri mkubwa ukaona umeachiwa. Wa umli lahum inna kaidi matin. Mwenyezi Mungu anasema namna hiyo. Kila jinsi unavyojiona vizuri ndio jinsi tutakavyokuja kuumia. Kwa hiyo tahadharini sana na masuala ya baraza. Nimesema maneno haya yaeleweke kwamba tunafanya hili jambo kwa sawa sawa, linakubalika katika misingi ya kisheria. Ukija katika Qur'ani, katika Sunna, katika chochote. Wewe ukija utakuta tu. Unajua tatizo ni mistari, mistari inasumbua. Kama una mistari itasumbua sumbua. Unaweza kuuliza hata chapati vile akipika nani inaweza kufaa kweli kuliwa. Utauliza kila kitu yani kwa sababu wewe huna mistari. Mistari jambo muhimu sana, ilmu ndio maana dini ya ilmu hii. Ni dini ya ilmu. Mtume ndiye anapewa utume tu. Mara ya kwanza anaambiwa iqra, soma. Alafu akuambiwa asome nini? Kwa sababu gani? Iqra ni fi'il amri. Lazima apatikane maamul. Apatikane mtendwa. Soma nini asome? Hakuambiwa mtume. Kwa sababu gani? Katika fani ya balagha wanasema akiwa maamul hakutajwa, maana yake ile faida ipate kuenea, kwamba soma kila elimu yenye manufaa. Sasa elimu lazima tuwe nayo, maana ni jambo letu Waislamu. Lakini sisi tunawaombea kheri wale wote ambao walikuwa mara ya kwanza hawakuelewa, waendelee kuelewa, na wale masheikh wa Instagram wote warudi wafahamu kwamba hili ni jambo la sawa sawa na jambo la Kiislamu linakwenda vizuri na hakuna taabu katika kufanyiwa katika jambo kama hili. Nimechukua muda mrefu sana katika kusema kwa sababu ya kutaka kuweka sawa. Tunaona kama kwamba watu watakuwa kama hawana uelewa. Juzi nilizungumza hapa kwamba nina wasiwasi mkubwa hata nikienda nje watu wasema hivi, wale Waislamu wa Tanzania wana wajinga kiasi kile mpaka wanauliza vitu vingine vidogo. Nitakuwa nasutwa kule nje kwamba